Katika hili tatizo? Hizi ni changamoto tu zipo, na kuna watu wana matatizo makubwa kuliko haya. Leo hii unaendeleaje kunitia mimi aibu? Hivi nafikiri wanakijiji wakishasikia siku mbili wewe umeacha mke, watajua kwamba hili tatizo lipo kwa huyu mke mdogo tu? So watajua hili tatizo unalo siku zote. Ni siku mbili unakuja kuacha mke. Hivi angalia ninavyoheshimika kwenye hichi kijiji mimi. Leo hii nimekutafutia mwanamke, umeoa, alafu unasema siku mbili unakuja kumwacha. Unanitengenezea mazingira gani? Hili iweje kwa mfano? Kwa hiyo unashindwa kustahimili ndugu yangu, ili tatizo dogo tu limetokea. Kwa nini? Sikia nikwambie, hayo maamuzi yako ambayo wewe unaenda kuyafanya na unataka kuyafanya, jua kwa upande wangu mimi siko sawa na wewe. Hii jiografia ya hichi kijiji mimi nakijua vizuri. Ndio maana nakwambia tulia, mimi na wewe tupo bega kwa bega, nitakusaidia katika hili. Unaenda kuacha mke siku mbili? Ha? Mbona tunatiana aibu ndugu yangu? Hii ni aibu. Sasa sikia, kama wewe umeamua hili na unataka kulifanya hili, basi fanya. Na mimi siko lazi katika hili. Unaenda kunitia aibu, kunizalilisha, na usije ukaniambia kitu chochote tena wewe.
Kaka, hapana, tusifikie huko. Mawazo yangu na nia yangu mimi si kugombana na wewe kakaangu, hapana, bali nimekwambia hivi ili upate kunishauri na kulimaliza hili tatizo. Sasa wewe unavyoanza kunikataa, unafikiri mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na kama unavyosema kwamba kama kwa mke mdogo ishakuwa hivi na kwa mke mkubwa akiendelea kuwa hivi, unafikiri mimi nitaonekana vipi au nitakuwa vipi? Aibu yangu mimi nitaificha wapi? Kakaangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie kaka, tafadhali usije ukakasirika.
Ngoja tuandae chochote kitu tupate lift ya kutoka.
No. Nini shida, mbona uko hivyo? Unajua mawazo sio mazuri sana kwa binadamu. Yaani tangia umefika hapa hakuna chochote kinachoongeleka. Umekaa tu kimya muda wote, mtu mwenye mawazo. Alafu kumbuka, mawazo ni ugonjwa. Inafika kipindi utakuja kuugua kabisa kwa ajili ya mawazo. Hem, toka basi kwenye hiyo hali.
Nisikilize, naomba uniandalie nguo ili nipate kutoka.
Sikiliza nikwambie, matatizo tumeumbiwa binadamu na yanakwenda, kuna muda yanaisha. Alafu kama tatizo ni hili ambalo linatuumiza wote, mimi na wewe humu ndani, haina haja ya wewe kuwa katika hali kama hiyo. Itafika kipindi utapoteza kabisa mwelekeo. Yatapita, yaani yamekuja kwa ajili yetu na yatapita. Kila kitu kitakuwa sawa mume wangu. Badilika basi.
Sawa, nimekuelewa. Kaniandalie nguo, nihitaji kutoka.
Sawa, sio tatizo kwenda yangu, kwani napokwenda si kwako pia, lakini tu mimi ninachohitaji utoke kwenye hiyo hali, yaani badilika. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika dimbwi la mawazo kiasi hicho.
Sawa, nenda kaniandalie nguo.
Sawa.
Yangu ni
Pole mwanangu.
Ah, asante. Za hapa.
Mshukuru Mungu sisi hatujambo.
Sawa.
Leo
Mbona umerudi mnyonge?
na umerudi hata saba bado hujamaliza.
Mke wangu, niache kwanza nipumzike. Ikifika asubuhi mke wangu tutaongea vizuri.
Hapana mume wangu, inabidi uniambie, usinifiche kitu.
Au usijali kuhusu hilo, usijali mke wangu, kwa sababu kuna mambo tu kidogo mawili matatu hayako sawa. Kishafika hivi nikae nipumzike, kichwa changu kitulie, nilale. Asubuhi kishafika tutaongea kila kitu mke wangu.
Sawa mume wangu.
Sawa eh?
Pendo lilojaa visavyo, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubaki
Baada ya kurudi, kiukweli nilishindwa
usiharibi.
kukuambia chochote kile, kwa sababu kiukweli mke wangu nina matatizo, na tatizo nililokuwa nalo ni tatizo kubwa sana. Yule mwanamke ambaye nimekwenda kumuoa, nimeshindwa kabisa kumuingilia, na kila nikijaribu kutaka kufanya naye chochote kile inashindikana. Kwa mawazo yangu na akili yangu na hofu iliyonijaa, nikahisi kabisa nimepoteza nguvu zangu. Ndio maana hata jana nilivyorudi nikashindwa kuongea na wewe chochote kile, lakini nashukuru Mungu nimerudi kwako na nimefanikiwa. Lakini yule mwanamke mke wangu nahisi ana matatizo. Sasa baada ya kutatua tatizo mke wangu, naona kwanza tumeenda kuongeza tatizo. Tatizo linazidi kuwa kubwa, na mimi naona kabisa ndoto zangu za kupata mtoto zinayeyuka mke wangu.
Mume wangu, nafikiri hili swala sio la kulifumbia macho. Hii hali iliyojitokeza ni ngumu sana. Ninachokuomba mume wangu, kwa wakati huu takiwa kwa mvumilivu.
Mke wangu, ni kweli Mungu yupo, lakini kwa nini kila siku inakuwa kwangu tu eh? Mke wangu mwenyewe umenishauri nikaoe mke mwingine, na mimi nimefanya hivyo ili tuweze kupata mtoto, lakini sasa sioni nini faida ya kuoa mke wa pili. Naishiwa kabisa imani.
Sawa mume wangu, lakini usikate tamaa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja niende kwa rafiki yangu kwanza basi nikamuone, alafu nitarudi baadaye. Sawa.
Niambie ndugu yangu.
Maana kiukweli mimi namshukuru sana Mungu nimerudi salama.
Ni swala kweli la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana mpaka umefikia refu ya kuamua maamuzi mapya. Hapo ndugu yangu hongera. Yaani hongera sana. Ujue sisi tusiooa sisi wenzetu wakioa tunaona raha. Uongo zambi. Kama mimi naona raha sasa hivi, wewe mwenzangu umeongeza jiko la pili.
Basi ni kweli kuwa mke wa pili kuna raha yake, lakini pia kuna shida yake vile vile. Afu jambo lolote lile ambalo hulijui ukubwa wake, basi huwezi kulijua hata matatizo yake. Ni kweli mimi nimeoa yangu, naona kabisa baada ya kutibu tatizo nimekwenda kuongeza tatizo. Tangu nimeoa nimeshindwa kabisa kumwingilia mke wangu, nimeshindwa.
Yaani umeshindwa kumuingilia kivipi? Hapo hapo ndo unaponichanganya.
Basi nisikilize, Kitu gani ambacho wewe uelewi nikikwambia nimeshindwa kumuingilia mke wangu? Kipi ambacho wewe ukijui? Eh? Nisikilize. Nimeoa mwanamke na huwezi amini. Yaani toka nimeingia katika fungate nimeshindwa kabisa kumuingilia. Lakini cha kunishangaza zaidi, nimejaribu kwa mke wangu, imewezekana.
Hapo ndugu yangu kuna kitu. Maana nilikuwa nimekaa hapa nilikuwa na bawabu nipate majibu kamili. Hapo tatizo lipo. Yaani kama ndugu yangu umeweza kurudi hapa na mkeo umemsherekea fresh safi, afu kule imeshindikana. Ah, ndugu yangu pale hakuna mwanamke. Babu, mimi sina ushauri mwingine na kushauri, mwanamke achana naye.
Nimwache mke wangu? Eh? Yaani mimi nilijua utanishauri vitu vya maana. Unanishauri nimwache mke wangu. Yaani kweli nimeamini sisi ambao tumeoa tunabidi tutafute watu wenzetu ambao wameoa ndio wanaweza kutushauri vitu vya maana.
Ndugu yangu, usije kushauri kwa ubaya.
Hata kama hujaongea kwa ubaya, lakini kumbuka kabisa kwamba wewe basi hujaoa. Huijui mikiki mikiki ya ndoa. Eh?
Ile nimekushauri kwa heri. Haiwezekani mwanamke wako upo naye kwenye ndoa, mwanamke wako wa kwanza kabisa uliokuwa umemwacha huku, mambo fresh, ule mpya mambo yawe yanaenda kushoto kulia.
Yani moja kwa moja na
Uone kama kuna tatizo hapo ndugu yangu.
Basi nisikilize. Mimi siwezi kulikimbia tatizo. Na dawa ya tatizo ni kulitibu, si kulikimbia. Nishauri kama kuna kitu kingine chochote nishauri. Alafu mimi nakuona wewe huna ushauri wa kunishauri mimi. Bora tu.
Sasa ndugu yangu, kaka. Hii? Yaani mimi kama mimi nioe mwanamke nikae naoa mwanamke halafu sifanikiwi kwa lolote ndani. We, he.
Karibuni jamani, nashukuru kuja kunitembelea.
Asante. Hey, ila Asma shoga yangu, ndio imekupenda, umependeza kweli.
Kawaida, nashukuru kwa hilo jamani.
Maana mtoto umewaka. Eh? Ndoa siku chache hizo lakini mtoto umeng'aa.
Ni sawa, lakini usilolijua sana na usiku wa kiza.
Unamaanisha nini?
Sina maana mbaya,
sona kifani, machungu yananijaa moyo jamani,
lakini ndio maana yamejengwa majengo kumbe haya, ili kuficha siri za ndani.
pata kweli wa yale
Na asiye kila anayeolewa anafurahia maisha ya ndoa.
sasa nishaelewa ile yako
Sio kwa kifupi, mimi sifurahii kabisa.
Yaani hapo bado kama unatuzungusha zungusha. Hebu nenda basi kwenye point tujue.
Maisha ya ndoa magumu sana. Mimi binafsi na
Asma wewe, utake nini tena? Mjengo ndo kama huu na mtoto unazidi kunawiri eh? Na hapa siku chache tu, je, ukikaa huo mwaka si tutakusahau wewe?
tatu bwana. Hivi nadhani vile vigelegele vile kwamba ndio kila kitu kishakamilika tayari eh? Mimi naichukia hii ndoa sasa. Sitamani, naichukia. Yaani mimi natamani kutoka nje kwa kwingine nilipo. Sitamani hii ndoa hata kidogo. Na najuta kwa nini hata nilikubali.
Yaani hapo bado kama unatuzungusha zungusha. Hebu nenda basi kwenye point tujue.
Hapo mwanzoni nilifurahi, tena nilijihisi mwenye bahati na nilitamani watu waondoke wote tubaki mimi tu na mume wangu. Lakini afadhali kila siku ingekuwa watu kibao wanapiga tu vigelegele, tusipewe nafasi ya kubaki wawili, mimi na yeye. Hivi mnajua kiasi gani naumia katika hii ndoa? Mnajua nyinyi adhabu mnaikutana nayo mimi humu ndani? Sikilizeni niwaambie, mume wangu ni mume wangu sawa kama alivyotamka na ndivyo alivyohalalishiwa, si ndio? Lakini Sijaoa.